Tupo Goba na yote kwa yote ni juhudi kubwa kabisa, ofisi iliyobobea na si mwingine bali ni RESTY. Madamu wetu huyu ni mtu wa mambo mengi sana, lakini kwenye hili naona kuna vingine vya ziada. Hongera sana madam.
Asante sana. Asante sana.
Sidi toto watu wamejanja nini, tuambie dhumuni ni nini hasa?
Sijui unanielewa.
Maana kwa ukubwa sana, si ni malipizi au sijaelewa?
Dhumuni ni kumpendezesha mwanamke wa Kitanzania apendeze, akae vizuri kwenye idara inaitwa nails, kwa sababu ni RESTY Nail Bar.
Okay. Okay.
Ndiyo mambo ya kucha.
Mambo ya kucha. Okay, tumezoea kuona sehemu za kucha kunakuwa kuna ukubwa fulani hivi, lakini tukiangalia kwako ukubwa upo, lakini tunaona umebase kwenye vitu vya kisasa zaidi. Siri ni nini katika hili?
Siri ni katika ku-upgrade tu, to bring the best service, kwamba vile unajua kila mwaka iPhone wanatoa simu mpya. Tukikaa kidogo tuna update software. Na maisha ya Kitanzania kila siku yanakuwa update. Maisha kila siku ni kuleta vitu vizuri ili watu waendelee kupata huduma nzuri.
Okay.
Ni katika kujiongeza. Tunaenda kama international, tufanye vitu locally nowadays.
Okay. Wengi wamekuwa wakikusifia kwamba unajiamini sana. Tuambie katika hili unatuamisha nini? Yaani unatuaminisha nini katika biashara hii, katika kujiamini kwako? Sasa nini ambacho unakifanya ili watu ambao wanaona hapa uaminishe kwamba hapa kuna ubora, na najua Goba una wadau wako wengi.
Katika kujiamini ni kwamba mimi ninaishi Goba na hii ni location ya Goba. Kama unavyoona vijana wengi sana wamekuja eneo hili la Goba wakitengeneza makazi yao huku.
Okay. Okay.
Kwa hiyo naamini nilijaribu kuangalia kama kuna kitu cha design hii hapa maeneo ya Goba, nikawa si kioni, kwa sababu mimi mwenyewe nafanya sana hii huduma hata kabla sijafanya ya kwangu.
Okay.
Kwa hiyo nilichokiona nikasema ngoja nifungue ya kwangu ili niweze kuwapa fursa wanawake na watu wa maeneo ya Goba waweze kupata service hii.
Okay.
Yes, ya kisasa, nzuri, affordable kwa watu wote.
Okay.
Ndio.
Ndio, Master najua ni marafiki zako sana.
Ndio.
Na mara ya mwisho tumeona picha ukiwa uko na Irene Uwoya pamoja na Jacqueline Wolper, na ilikuwa kwenye harusi ya Jux. Sijajua, nimeona watu kadhaa maarufu lakini wale sijaona, labda pengine uliwaalika au kuna udhuru wowote.
Nilimwalika Jacqueline Wolper.
Okay.
Sikuweza kufanikiwa kumwalika Irene, lakini nilimwalika, aliniambia atapita.
Okay.
Ana majukumu ya kushoot lakini anaweza kupita.
Okay.
Ndio.
The way ambavyo una participate na Master ni kwa ukubwa sana. Na hii ni biashara ambayo ina involve urembo, nao pia ni mrembo, lakini pia na waliokuzunguka marafiki zako pia nao ni warembo. Unawaofa vipi katika biashara yako?
Yaani kivipi hapo sijaelewa kwa ofa.
Yaani utakuwa unawafavor vipi? Maana si washikaji zako.
Hii ni biashara. People come to support me. Sawa, mimi tutajua kitakachoendelea, lakini sana sana watakuja kunisupport. Kama kuna lolote labda kama kuhusu kunitangazia au chochote itakuwa tutazungumza in details, lakini naamini akija star kama hapa, kwa sababu bei ni za kawaida, ataweza kuafford tu kulipa.
Okay.
Ndio.
Umekuwa ukimiliki mijengo mikubwa sana Dar es Salaam hapa, na wengi wanakutaja sana wakikusifia kwamba wewe sio wa kawaida, ni umebobea kwenye mambo mengi. Tuambie kwenye hapa, ina maana umepangisha chumba hii au ni sehemu yako pia jengo hili?
Hapa nimepangisha tu, sio jengo langu. Nimepangisha tu.
Okay. Kwa nini uliamua kufungua Goba, labda pengine sio kule ambapo unaishi?
Ndio. Goba ni mji mpya, ni makazi mapya ya vijana wengi, wajasiriamali, wafanyakazi, wa nini, wameangusha mijengo huku Goba. Goba Kulangwa, Half London. Kwa hiyo nikaamini kwamba kwa sababu ni mji mpya na biashara bado haijaingiliwa na watu wengi, it will be a good opportunity kwangu mimi, kwa sababu kwenye economics tunasoma opportunity cost. Kwa hiyo ndio maana nikafanya maeneo haya.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi biashara ni kwamba ndio imeanza leo au ilishaanza?
Ndio imeanza leo rasmi.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo taratibu ukoje sasa kwenye huduma? Hebu tupe ofa zako sasa, kwamba mtu ambaye anaangalia hapa, ngoja nimkimbilie kwa Madam RESTY, neema imekaa vipi sasa?
Ni yani usijali, ni affordable. Vipo vyote kwenye menu, lakini ni vile vya kawaida tu ambavyo hata walikuwa wanapata sehemu nyingine.
Okay.
Ndio. Nadhani ni ngumu kuziongea prices zote kwenye mahojiano.
Okay.
Lakini ni ambazo unajua mwananchi wa Kitanzania anaweza.
Okay.
Yoyote, hata mtu wa chini.
Vipi sasa kwa wale watu ambao watakai kutoka ndani, wanahitaji tu wafanyiwe huduma ndani, labda nataka labda mtu aje kunibandikia kucha lakini ndani, utaratibu ukoje kwako? Umeleka vipi ili kutatua?
Kwa sasa hiyo bado sijalijua, nitafikiria baadaye nini cha kufanya kwa watu wa design hiyo. Kwa sasa ni waje hapa. Ndio, kwa sasa kwa muda huu mpaka baadaye tutakapofikiria kama tutafanya door to door ni baadaye.
Okay.
Ndio.
Kwenye mitandao una nguvu sana na wengi wamekuwa wakikusifia kwamba unajiamini, unatumia hekima sana.
Lakini najua pia kuna watesi ambao wanaangalia hili swala. Sijajua una kauli gani pia kuzungumza, labda pengine kuna ushindani wowote, kwa sababu naamini kabisa kwamba baada ya hichi kutakuwa na maneno mengi sana.
Upinzani, yani useme nini? Changamoto, upinzani upo, lakini ndio hivyo. Kila mtu unaangalia opportunity na maisha yako na majukumu yako na nini unatakiwa kufanya kwenye maisha.
Okay.
Kwa hiyo najua hata kama kutakuwa kuna vikwazo, maneno, kivyovyote vile, lakini ndio limefanyika. Sisi ambao tunamtegemea Mungu waga tuna execute tu, tunaanza na Bwana, tunaweka vitu mezani na mambo yanasogea. Kwa sababu nguvu ya Mungu sio nguvu ya mwanadamu.
Okay.
Ndio.
Tunamwona Lilian Mwasha hapa, naye ni mmoja wa mabalozi katika ofisi yako.
Lilian Mwasha ni rafiki yangu, ni dada yangu. Anaweza kuwa balozi labda tukizungumza naye kwa sababu ni influencer. Yes, lakini hivyo tunafanya naye kazi pia kwenye UMC. Si unajua ni MC mkubwa.
Ndio.
Ndio, lakini ni mtumishi wa Mungu.
Okay.
Kwa hiyo kukimwalika tunamwalika kwa mambo mengi.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo ni watu wote wanaruhusiwa kufika hapa kwa ajili ya kuweza kupata huduma?
Yes, hata wewe kuna wanaume siku hizi wanafanya pedicure magaga maugali ugali ya nini uje kuchana mashuka.
Eh?
Yani uje kuchana mashuka nini makucha marefu hivi. Tunatoa hadi service kwa wanaume hapa, sio hatujachagua jinsia. Haifai mwanamume mguu utoe hivi mbele za watu, sandals huwezi kuvaa. Kisa nini?
Nani alichana shuka huyo? Eh? Eh?
Si unajua gaga likikauka linaweza likavuta.
Eh. Eh. Mashuka sasa. Okay. Kwa hata NIFFER pia unamkaribisha.
Vizuri sana mdogo wangu, nampa ofa kabisa.
Eh?
Sina shida naye.
Kwenye shida, kwenye ofa nini sasa unampa?
Nampa ofa aje hapa nimpe full service, yani mikono, miguu, kila kitu, afu tupige picha, tugenge shares kidogo na kashampeni, life goes on. Sina shida naye.
Afu baada hapo nini kinaendelea?
Yaani nakwambia yule mimi sina shida naye, ni nyie ndio mnafanya tuonekane tuna shida. Sina shida naye.
Unamuasha sana ndo shida.
Nakwambia nina video nilikuwa nacheza naye hapa, hebu niruhusu kesho iliachie.
Atuoneshe hapa sasa hivi. Eh? Cameraman, hebu turekodie video ya Madam RESTY akiwa anacheza.
Subiri basi nikuonyeshe. Hiyo nyie ambayo mliipeleka duniani kwa katika shughuli ya JP, hamkuipata yenyewe, ni vile sijapata muda wa kuitizama tizama. Unaniamini au uniamini katika jambo hilo?
Asi unatuthibitishia.
Kwamba okay. Kwamba tulikuwa tunacheza. Hii hapa.
Hiyo ilikuwa kwenye harusi ya Jux.
Yani tuko sawa, hatuna shida.
Okay. Kwa
Sasa mbona mnaipeleka kabla yangu?
hiyo mnawasiliana.
Yaani hatuna shida na haki imeisha hiyo hapo haki.
Eh? Eh?
Umemaliza?
Kwa mnawasiliana kabisa.
Nakwambia hatuna shida, nyie ndio mnaleta shida.
Kwa hata unaweza ukampigia simu ukaongea naye kwamba leo umefungua biashara.
Naweza, lakini kwa leo si, yani kwenye kamera hivi live unaweza kawa yuko yani siwezi kumweka live kwenye kamera bila kumwambia, itakuwa sio kitu kizuri.
Mpigie basi. Eh? Amna leo si sikukuu labda ametulia nini sio? Eh?
Si nimekukonfirmia jambo hili?
Asa unamwambia tu kwamba niko na waandishi hapa waamini kama mimi na wewe sasa hivi ni dam dam na.
Ndio hii hapa umeiona. Kwani mtu unaweza ukacheza naye hivi kama una naye mahusiano mazuri?
Okay.
Huwezi.
Kweli eh? Okay, so Madam RESTY, sasa tuambie biashara umeshaifungua na tunaona baadhi ya wadau wameweza kufika hapo kuweza kushiriki na wewe. Sasa tuambie kwenye swala la ofa sasa zikoje hizo, hebu tuorodheshe sasa hizo process hizo unazitaja, sio pedicure sio nini nini.
Aziani service ambayo tutaitoa hapa, tutafanya pedicure, tutafanya manicure, tunabandika kucha, tunafanya nail gel ya kawaida, yani vitu vingi tofauti tofauti. Lakini pia tutatoa huduma ya kope.
Okay.
Kuweka zile kope zile za wanawake kwenye macho.
Ambazo nazo gharama yake inakuwaje?
Itakuwa tu reasonable. Itakuwa reasonable.
Sasa mtu si anatakiwa umwambie kabisa eh?
Bado sijamleta mtu wa kope, ndio maana siwezi kuizungumza. Tutakuwa tu kwenye kucha.
Ila kwenye kucha sasa
Bei ni nzuri, 40,000 kubandika 50,000, inategemea unataka design gani. Yes.
mikono miguu yote au ni 40,000 mkono mmoja?
Hiyo ni mikono.
Mikono tu 40,000. Na miguu?
Miguu kufanya pedicure na kupaka nadhani itakuwa 30,000 40,000 mpaka niangalie kwenye checklist.
Okay.
Ndio.
So kuna wengi wanatamani urembo na tunajua kabisa kwamba watoto wa kike hawa ambao wanatazama mitandao ya kijamii wanaona muonekano wako unavyong'aa, unavyoshine, wanaona teaser zinavyopita, muonekano wa duka, huduma zinavyoendelea.
Ndio.
Pengine watahitaji kupata huduma lakini labda bei itakuwa ni inawakwamisha kidogo. Hawa pia nao wanawasaidiaje?
Bei haiwezi kukwamisha hapa. Unajua unauza biashara kutokana na vile service yako unavyoiuza ni kutokana na vile ulivyojiandaa na watu gani. Tumeleta watu professional.
Okay.
Kwa hiyo naamini watu watapenda na watafanya. Mimi nilikuwa nafanya kwenye kucha kwenye saluni zingine, najua bei za huko, najua nini. Kwa hiyo nadhani nimeweka reasonable price.
Okay.
Yes, kwa ajili ya majority.
Kwa hiyo na hii umeifungulia Instagram yake au ni Instagram hiyo hiyo?
Nimeifungulia, inaitwa rest_nail_bar.
Hebu irudie tena hiyo.
Rest_nail_bar. Naweza nikaionyesha hapa.
Okay.
Yes. Hapa. Hapa. Rest nail bar.
43 mzee, dakika hii tu imeshafikisha 43 point something.
Hapana, ilikuwa ni akaunti yangu ya zamani, kwa hiyo nilikuwa sijaifanyia kitu kingine, nikaamua kuibadilisha jina.
Okay. Okay, basi tunashukuru sana Madam Resty, hongera sana kwa biashara nzuri. Labda malizia tu conclusion ya mwisho kuhusiana na hii biashara.
Mimi ni mtu napenda vitu vya urembo. Kama hivyo ni biashara yangu mama ni Resty Cosmetics, ambayo na brand yangu ya La Vista, La Vista Products, La Vista Organic ya ngozi. Na kama unavyoona ngozi yangu, nadhani uko karibu na mimi unaiona ngozi yangu inalipa. Sawa? Lakini pia ukiachana na hayo, ndio nimeingia kwenye mimi nataka nidili na vitu vya beauty.
Okay.
Beauty, nails, skin hivyo. Kwa hiyo nikasema nifanye kitu hicho kama hiki ambacho ni kizuri tu, lakini pia product zangu za ngozi zitapatikana hapa saluni.
Kwa maana hiyo ni kwamba hata maharusi wanaweza kufika hapa kwa ajili ya kurembwa na kupambwa vizuri.
Of course, why not?
Okay.
Yaani tena kwa uzuri zaidi.